Wa Bwana Yesu Kristo wa kuhubiri Injili na kuombea watakatifu hauturuhusu tuchaguliwe ubishop.
Nionapo amani kama shwari.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, mwana wa Mungu atukuzwe. Amen, amen. Karibu sana mtazamaji, msikilizaji, rafiki yangu unanifuatilia kwenye mafundisho haya ya neema. Nataka uelewe kama ninaposema mafundisho ya neema, ninaongea kuhusu msingi ule ambao ulikuwa ni wa kwanza kwenye Biblia hii, msingi uliokuwa na Yesu na mitume, ambao uko ndani ya kitu ambacho tunakiitanga Great Commission. Great Commission ni mahali Yesu ulisikia alisema kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili hii, na akasema mkiwafundisha watu mambo yote na mimi niliyo wa command. Mimi kwamba Great Commission ina mipaka yake, na mpaka mmoja ambao umewekwa mahali hapo ni wa kwamba Yesu anasema teaching them to observe all what I have commanded you. Yaani mimi kwamba hauna ruhusa ya kwenda zaidi ya kile ambacho Yesu Kristo aliamurisha. Mimi kwamba ukiweka msingi huu wa imani ya Bwana Yesu Kristo, msingi wa true Christianity, msingi wa Yesu na mitume, ndugu yangu, lazima uwe mwangalifu, maana kuna mambo ambao huwezi kuyaweka juu yake ambao hayakuonekana mahali pale. Yesu anasema tufundishe watu kuyashika mambo yote yale ambayo aliahidi, na hapo ndipo ambapo tuko na baraka. Leo hii tunaongelea kuhusu habari ambao nilikuwa nimeleta pale nyumaye kidogo, na nataka kama hujaona hiyo ya hapo nyumaye uitafutie hiyo inayosema kwamba 7 factors about bishop. Maana hii inaongea kuhusu 7 factors about bishop. Bishop ni nani kwenye kanisa na bishop ni nani kulingana na Biblia hii ya kweli, sio kulingana na masomo ya Biblia ile ambayo umesoma. Maana huwezi ukaamini kwamba chochote kile ambacho uliambiwa kule Bibliani kwamba ni cha kweli. Not every that, yani unaweza kuwa kwamba all what you know, all what you have been told about the Bible, yaweza kuwa all might be a lie. Lakini kuna ukweli ambao hauwezi kujificha, mtu wa Mungu aliye hai, ambao uko hapa kwenye Biblia, kuangalia bishop alianzia wapi na alimalizia wapi, mtu wa Mungu aliye hai. Na hiyo ndiyo mada ambao nimekuwa nikiongelelea habari zake. Na nilitamani kwamba mnapopokea clips kama hizi msiweke kwenye mambo kwenye groups na kwenye makanisa, ndio watu wa debate. Tuone kwamba ni wapi ambao tuliachia msingi huu wa neema ya Bwana Yesu Kristo, na ndio tuweze kuwa na wakati wa kurudi kwa Bwana Yesu kwetu, mtu wa Mungu aliye hai. Point number 1 kuhusu bishop. Nilisema kwamba bishop, yani the fact, the one factor, the first factor moja ya who is a bishop in the church ni ya kwamba bishop ni mtu ambaye huwa anaappointiwa. Bishop is not a call. Yaani bishop hayuko ndani ya zile huduma tano za Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai. Bishop hayuko ndani ya zile gift za Holy Spirit. Bishop ni mtu ambaye anaapointiwa. Anaapointiwa na nani? Anaapointiwa na pastor. Meaning kwamba bishop is only appointed for the physical needs, not for the spiritual needs. Maana kuna mstari ule ambao unasoma siku ya leo, na tukwamie kwa huo mstari kabisa kwanza, unaosema kwamba bishop alitokea wapi na ni wapi ambapo ilionyesha kwamba bishop achaguliwe. So point number 1, bishop is appointed only for the physical needs. Number 2, bishop is appointed by the apostles or pastors, ama hao watu ambao wana hizo huduma tano, ndio wana uwezo wa kuchagua bishop na ndio wana uwezo wa kusimamisha bishop. Point number 3, bishop hawezi kuwa juu ya pastor. Bishop kulingana na Biblia hii tunaosoma ni mtu ambaye yuko chini ya pastor. Maana ni pastor amemchagua. Na kama ni pastor amemchagua, ina maana kwamba ana uwezo wa kumsimamisha. Na bishop amechaguliwa kwa kazi gani? Hebu sikia hii neno ndio usijue kama naongea mambo yangu, mtu wa Mungu aliye hai. Hiyo ni points nimepeana. Hizo ni tatu, nimepeana tatu. Lakini siku hapo nimesiweka hapo kwenye hiyo message ambayo nahubiri hapo, nimeweka kwamba 7 factors about bishop, who is bishop na ni yeye ni nani. Na ukirudi kwenye ile channel yetu hapo ya YouTube utaona hiyo message hapo nilikuwa nimehubiri, nimepeana 7 factors about concerning bishop and who is bishop, yeye ni nani, na nikapeana. Na point number 3 inasema kwamba inaongea kuhusu qualification which are needed to become a bishop. Iko kwenye kile kitabu cha 1 Timothy chapter number 3 verse number 15, 1 to 5 and also Titus 1 to 6, na hizo ndio siko, lakini sisomi hizo leo hii. Nasoma bado kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ambayo ni ya 6 na ule mstari ambao Na ule mstari ambao ni wa 3. Maana hapo ndipo sasa waliongea, walisema hivi, basi ndugu zangu chagueni watu. Verse number 2 inasema hivi, wale thenashara ni kina nani? Wale ambao walikuwa apostle sasa, wale ambao walikuwa na ministries, wale walikuwa na hizo huduma tano. Bible inasema wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Amen. Sasa hao ni wale thenashara wanaongelelea, maana sasa kuna watu wameleta malalamiko mbele ya meza ya mitume, wanasema kwamba eti wanawake wale ambao ni wajane ndani ya kanisa wanaonekana wakiwa wamesaulika sana, hawapewi chakula, hawapewi mavazi, hawapewi nguo, hawapati maji ya kunywa, hawa watu hawapati matunzo, tuwafanyie namna gani? Na hawa thenashara sasa wakaleta hoja hii, wakaongea wakasema kwamba hatuwezi kuacha kazi ya kuhubiri injili ya Bwana Yesu Kristo ama kuombea watu, tuingie kwenye meza ya ubisho. Sijui unaposoma hicho chapter, mtu wa Mungu aliye hai, kinakufunua macho yako namna gani? Kinafunua mawazo yako namna gani? Maana thenashara wale walikuwa na mwito na hizi huduma tano ambazo Yesu alitupatia, wamekataa ubisho. Hapa wamekataa ubisho wenyewe tu. Wamesema hatuwezi chaguliwa, hatuwezi kubali kazi hiyo ya ubisho. Wanasema tukikubali hiyo kazi ya ubisho tunakuwa ni kwamba tumeonekana tumeacha kazi ile ambayo tumeitiwa na Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo ni kama kusema ya kwamba leo hii ukiacha kazi ya kuhudumu kwenye zile huduma tano za Mungu ambazo Roho wa Mungu amesiweka ndani ya kanisa na uchague kuitwa ubisho, utakuwa umeneglect, utakuwa umetoka kwenye huduma, utakuwa umetoka kwenye ile kazi ambayo Yesu Kristo alikuweka. Na ndio unaona mitume wa Yesu Kristo wanaleta hoja, wanasema bishop atolewe wapi? Wanasema asitolewe kwa hawa wanashara, asitolewe kwa hawa wameitwa, asitolewe kwa hawa wana huduma tano, yani pastor, apostle, mwalimu, evangelist na nabii. Amesema huyo bishop asichaguliwe kwa hao. Kama saa hii niongee mtu wa Mungu aliye hai, katiba ya Kenya saa hii ama katiba, kila nchi ina katiba yake. Kila nchi ina katiba yake. Kila kampuni ina katiba zake, ina qualification zake. Huwezi chaguliwa hapa na hapa na hapa. Lazima wachague mtu kwa namna hii. Hata wale watu ambao hugombea viti vya urais, lazima kuna kitu huwa lazima wachaguliwe kulingana na katiba ile ambao imewekwa. Ni kweli nyinyi mko na katiba yenu kama dini yenu, lakini ukweli Biblia hamwezi kuigeuza ili iingiane na katiba yenu ya kikanisa. Biblia yenyewe ndiyo katiba ya Christianity. Na mitume wenyewe wamesema ya kwamba kulingana na mwito ule ambao tumepokea wa Bwana Yesu Kristo wa kuhubiri Injili na kuombea watakatifu, hauturuhusu tuchaguliwe ubisho. Kwa hivyo walikataa. Petero alikataa kuitwa bishop. Kefa alikataa. Paulo alikataa. Wale wengine wote walikataa. Lakini maana wanasema nini? Wanasema haitupasi. Hiyo ni verse number 3. Hebu sikia verse number 2. Hiyo ni Matendo ya Mitume 6:2. Verse number 2 inasema nini? Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuanza kuhudumu mezani, yani mezani kwenye hiyo kiti cha ubishop. Basi ndugu zangu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa ni wema na wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hilo, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Amen. Hapo verse number 5 inasema hivi, neno hilo likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakawachagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo, na nani mwingine, na Prokoro, na Nikanori, na Timoni wa Parmena, na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume. Na walipokwisha kuomba na kuweka mikono juu yao, walipokwisha kuomba Na kuweka mikono juu yao. Unaona mtu wa Mungu? Sasa Biblia inasema kwamba wakachagua wazee saba waliokuwa wamejawa na Roho Mtakatifu wa Mungu aliye juu mbinguni. Lakini wao wakakwamilia kwamba tutabaki kwenye ile huduma ambayo tumeitiwa ya fivefold ministry. Tutabaki kwenye ile umesa ya kitume tukiombea watu hawa na kuwaonekania. Kwa hivyo walichaguliwa na mitume na wakawekelewa mikono na mitume. Haya ni maneno yanabaka hizo pointi 7 ambayo nimekupatia za true bishop according to the Bible, biblically, not according to theologians. It's according to biblical. Ya kwamba wakawachagua na wakawekelea mikono wazee saba ambao wamejawa na Roho wa Mungu aliye juu mbinguni, walio na CV. Na hizi mistari na kusomea siku ya leo, mtu wa Mungu aliye hai, ndizo ambazo husomwa wakati uko kwenye zile dini zingine, wakati wanapo ordain bishop. Lazima Matendo ya Mitume isomwe, lazima kitabu cha Tito, Timotheo wa kwanza 3 isomwe, hizo qualifications isomwe, maana hizo ni CV zile ambazo bishop lazima awe nazo. Inasema hivi, ni neno la kuaminiwa. Hiyo ni Timotheo wa kwanza 3 na mstari wa kwanza. Inasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu, yani ya bishop sasa, atamani kazi njema, anatamani. Maana hiyo ni kutamani. Uwezi tamani uwe pastor, uwezi tamani ukuwe mtume, uwezi tamani ukuwe nabii. Lakini unaweza kutamani kuwa bishop. Na ndio imesemekana kwamba ukitamani kuwa bishop lazima uwe na CV ambao satakikana mtu asilete kwenye meza ya mitume. Yaani wale watu ambao wako na fivefold ministry ndio wako disani, wakuangalie kwenye hizo wakuweke kwenye mizani, wakupime na hizo qualifications za Biblia na zile ambazo uko nazo. Wakiona kwamba huja qualify unaachwa. Saa hii hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba you not qualified to be a pastor, you not qualified to be an apostle, au qualify kuwa nabii, no. Lakini watu wanaweza wakajadili kwenye meza ya kibishop, wakiona kwamba hauna zile qualification, wanasema kwamba wewe umeshindwa. Na hapo imesema kwamba ni kazi ya kuaminiwa, eti mtu akitaka kazi ya askofu, yani ubishop, anatamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumiwa. Hiyo jambo la kwanza. Mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishanaji, ajuae kufundisha, sio mtu wa kuzoelea ulevi, sio mtu ambaye anakunywa pombe, Lakini leo hii mabishopu wengi wanakunywa pombe, unaona Anasema sio mpiga watu, unasikia? Umesikia mara nyingi sana mabishopu wanapigana, bali awe mpole, sio mtu wa si mtu wa kujadiliana, ana majibishano majadiliano, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kiasi, mwenye kusimamia nyumba yake vyema, ajuae kutiisha watoto wake katika ustahifu. Wewe yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atawesaje kanisa kusimamia kanisa la Mungu? Hizo ni zile qualifications ambazo husomwa kanisani wakati wanapokuwa wakichagua bishop, lazima hizi zisomwe, maana bishop anachaguliwa na pastor, anachaguliwa na mitume, anachaguliwa na zile huduma tano za Roho wa Mungu aliye juu mbinguni. Ni mtu ambaye atakiwa atokee mbele ya watu akisema mimi nataka hiyo kazi ya bishop na nina hizi qualification ambazo zimetajwa hapa chini, zinasomwa hapo hapo. Pia Timotheo, Tito, hebu sikia naye Tito anaongea the same same. Tito, hao ni watu watatu wameongea vitu tofauti, mtu wa Mungu aliye hai, na zikiongewa zote zinakubaliana kwa sababu ni kazi ya ubishop. Tito 1 mstari ule ambao ni wa 5 unasema hivi. Tito 1 mstari wa 5 unasema hivi, anasema kwa sababu hii nilikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka na kuwaweka wazee katika kila mji katika kama vile nilivyoamuru. Hao wazee unasikia ni mabishop sasa. Anasema ikiwa mtu hakushtakiwa neno naye ni mume wa mke mmoja. Unasikia Awe ni mke wa mume mmoja. Lakini wa leo, siku za leo ukiangalia mabishop wengi siku za leo utapata kwamba mtu ana mpango wa kando, amechukua mke mwingine, ameweka ndani ya nyumba nyingine mahali fulani, amemfungulia saluni, amemjengea ngorofa, amemfanyia vitu vingi sana. Wako huko na mpango ya kando. Saa hii wakitaka kuongea ukweli, wakiongea ukweli wa Biblia, utapata kwamba mabishop wengi hawana hizi qualification. Wengine hata watoto wao ni watukutu, ni wabaya kabisa, mtu wa Mungu aliye hai. Na hiyo inaonyesha kwamba wasiwasi ya kwamba watu wametoka kwenye msingi ule ambao ni wa kweli. Na ndio mimi nimesema kwamba nimefunguka wasiwasi, niwaelezee kinagaubaga ya kwamba bishop Ni mtu ambaye amechaguliwa tu kwa ajili ya mahitaji ya asili. Sijui kwa nini walisema kwamba wachague mabishop ambao wamejawa na Roho wa Mungu, wawe na mke mmoja. Mimi ni kwamba kama hauna mke, you don't qualify to be a bishop. Lazima uwe na mke mmoja. Imesema kwamba uwe na mke asiyezidi mmoja, awe ni mmoja. Hauna mpango wa kando kando, hauna hizo vitu mnasita sijui nini, wanasiku hizi wanapeana majina mengine, wanasita side chick. Una kitu kama kile, maana unamweka mahali pale, wewe ni bishop, wanatakiwa ukuwe bishop. Kwa hivyo bishop sio mtume na sio pastor. Bishop ni mtu ambaye anachaguliwa kwa ajili ya kugawa chakula kanisani, anagawia yatima na wajane. Maana ni mjadiliano ulitokea kwa kanisa la kwanza, na wakachagua wazee 7 ambao wamejawa na Roho Mtakatifu wa Mungu aliye juu mbinguni. Hawa kwa siku hizi hata utashangaa mtu ni bishop, hata hizi qualification akipewa tatu zake, ana hizo tatu zake. Na hapo ndio kuna shida kuonyesha kwamba kuna kwamba kanisa la Yesu Kristo limeacha msingi ule ambao ni wa kweli. Tuiangalilie kwa kina kirefu, tuiongee. Na naiongea bila wasiwasi, naiongea bila uoga, maana naongea kitu ambacho nimekichambua na nimekisoma kwenye Biblia nikakiangalia. No one can challenge this one unless I challenge a theologian, but not biblically. Not biblical. Biblically imesema kwamba bishop ni mtu ambaye amechaguliwa na pastor. Na yeye hawezi chagua pastor, hawezi chagua mtume. Mtume ni mtu anaitwa. Pastor ni mwito, evangelism ni mwito, prophetic ministry ni mwito, utendaji wa miujiza ni karama. Word of knowledge ni karama, mtu wa Mungu aliye hai. Hizo ni karama, lakini bishop, hata mitume wenyewe wamekataa. Wamesema hatuwezi kuacha kazi ya Mungu ya kuhubiri injili na kuombea watakatifu, tuingie kwenye kazi ya ubishop. Lakini leo wanafikiri kwamba ukiwa pastor lazima sasa uongezeke tena ukuwe bishop. Hiyo sio Biblia, mtu wa Mungu. Hiyo ni theologians. Na hiyo Bible inakataa. Hebu tusome mstari wa mwisho usikie kitu ambacho Paulo aliongea kuhusu mambo na hii theologians ambao mnaisifu sana. Mimi nilisomea chuo cha Morris Cerullo. Somea chuo cha Morris Cerullo kule Tanzania. Kama unakijua mahali kiko, nimesomea huko. Ukienda huko utapatana na mwalimu ambaye anaitwa Mwalimu Kemaro, Julius Kemaro. Kulikuwa na mwalimu mwingine alikuwa mahali pale. Kwanza mwalimu yule, kuna mwalimu mmoja ambaye nilikuwa kichwa sana kwake kwa sababu nilikuwa naona kwamba kuna mambo ambayo wanafundisha yameenda kinyume na Biblia hii ambao tunaihubiri siku za leo, na nikaleta shida sana. Na no wonder ndio maana baada ya kutoka kule chuo cha Biblia ilinibidi niende msituni nitafute Mungu tena sawa sawa. Maana nilikuwa nahubiri injili watu wanalala usingizi kanisani. Na nimeshaenda Bible school, nimesomea Bible school, nimepata cheti, niko nacho kabisa, lakini nahubiria watu tu wakilala usingizi. Mwishoni nikauliza yule pastor alikuwa senior kwamba what is my problem? Akaniambia sababu kuna diploma ndio maana unaringa. Nenda msituni utafute Mungu. Akanilipia prayer center moja. Akanilipia prayer center 14 days. Na baada ya 14 days ndipo hapo nilifungukanga, nikajazwa kabisa, nikafunguka. Leo nikichapa injili ni mpaka watu waamuke. Sichapangi injili watu wakiwa wamelala usingizi, maana nimesaidiwa na Roho wa Mungu aliye juu mbinguni. Lakini wengi wao kwa sababu ya kujifunia hizo vyeti hawana roho. Mtu ako na cheti cha Biblia, ako na diploma, ako na degree, lakini hata shetani ambaye amesaidiwa saa hiyo hawezi kumng'oa. Ako na hizo pasoro lakini ana gift. Nilishangaa kuona siku za leo watu wanakubali kutumika akiwa yeye ni pastor lakini ana gift hata moja. Na umesikia hapo Bible inasema kwamba cha kutangulia ni uwe pastor, na baada ya kuwa pastor unaangaliwa kalama moja. Lazima Mungu akupatie kalama moja ya Roho Mtakatifu. Kalama ni tofauti na matunda za Roho Mtakatifu. Maybe one day I will teach that one, ndio watu waelewe. Kwa hivyo naye Paulo alipokuwa akiongea kuhusu mambo na akipiga hii mambo inaongeuza geuza Biblia, aliipiga namna gani? Kwenye Colossians 2 verse number 8. Ndio nimalizie mahali hapo. Colossians 2 verse number 8. Tani nimalizie tu hapo, mtu wa Mungu, na Bwana Yesu atakubariki. We will continue the other day. Kila siku nyingine, lakini nifunge leo mstari na Bwana Yesu akubariki. Wakolosai. Bini Wakolosai. Wakolosai, wao Wakolosai 2. Hii ni kitu ambacho utatamani siku nyingine bwana. Utaendanga tu ufike mwisho tu urudi tu hapa nimekuelezea tu, kwa sababu kuna vitu ambao hatuna nyamaza wapendwa, kuona kanisa la Yesu Kristo linapelekwa vibaya. Inasema hivi Colossians 2 verse number 8. Inasema hivi, angalieni mtu yeyote asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, na wala sio kwa jinsi ya Kristo. Paulo anasema take heed that no one will take you captives through philosophy, education and all those things. Na ni vitu ambao havijabeisiwa katika kichwa, Yesu akiwa yeye ndio kichwa. Kwa hivyo ina maana kwamba Zile dini ambazo hazikubaliani na msingi ule ambao ni wa kweli wa Biblia, unaosema kwamba katiba ya Biblia inasema bishop ni mtu anachaguliwa na amechaguliwa only for the physical needs, although the Bible requires him to be able to teach. Amen. To teach, he is able to teach. Awe anaweza kufundisha mtu wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki na Mungu akuonekanie. Amen.
Shwari, amani.